Mwenyekiti. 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 Niachie basi mwenyekiti. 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 Mwenyekiti.
Dada, huu sio muda wa kulumbana. We mwenyewe unajua fika kwamba tumezaliwa watoto hao wawili tu katika familia yetu na mama anatutegemea sana. Naomba ukanisaidia kuitafuta ile pete ili tuunganishe na hiyo bangili tuweze kuitawala falme ya nyoka kama mama anavyohitaji. Mdogo wangu Shivani, mama ameamua kukupa wewe pete, mimi akanipa hiki kibangili. Akasahau kwamba mimi ndo mkubwa kwako, wewe ni mdogo kwangu mimi. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba mimi naweza kuitawala ile falme na nikaiendesha kama ninavyotaka.
Dada amekuja kuniita nyumbani, akasema mwenyekiti ananiita. Baada ya kuja hapa tukaongea, akasema kuna watu wamekuja kunishtaki nimewakaba wanichukue pete. Sasa mwenyekiti nikamwambia basi pete hii hapa ichukue, uwape pete yao. Ndio kilichomkuta, amening'ang'ania mpaka sasa hivi aniachie. Na amebadilika sura hivyo.
Kwani mama alikwambiaje?
Ananiambia nisitoke ndani.
Sasa ingawaje unatoka nje, unajua matatizo yako.
Dada amekuja kuniita.
Ndio aliniambia kwamba ameambiwa akae ndani. Lakini mwenyekiti aliniita, aliniambia nikamuite kwa sababu kuna Waarabu wamekuja wanataka pete yao.
Umefanya makosa makubwa sana. Huyu haruhusiwi kutoka nje. Sasa wewe kaendelee na shughuli zako.
Sasa hapa itakuwaje?
Hiyo naachia mimi.
Goldie. Goldie. Goldie.
Mwenyewe.
Mbona sura imekuwa hivyo?
Sio sura imekuwa hivyo. Hii pete ni chanzo mpaka sura imekuwa hivyo. Huyu familia yake iko wapi?
Mimi nimekuja hapa sijakuta hata mmoja.
Mwenyekiti kwa sasa hali yake haipo sawa. Kwa hiyo mimi nitaondoka naye, nitampeleka kingine, nikampe dawa.
Sasa mimi naona hii pete tuivue tumpe mwenyekiti arudishie wenyewe.
Wewe mtoto koma. Pete umpe nani?
Kama nilivyokuambia, mwenyekiti hali yake haijakaa sawa. Kwa hiyo mimi nitaondoka naye nitampeleka kliniki nikampe vidawa. Na wewe nenda nyumbani, hakikisha unajifungia ndani. Na hiyo pete hakikisha umuoneshe mtu yoyote, kwa sababu